Baada ya kupanga ziara na leo wakati asubuhi natoka Njombe, kaka yangu balozi na daktari na katibu mkuu wa chama chetu kanipa salamu zenu. Dr. Nchimbi anawasalimia sana. Na hata hapa wakati sijatoka mwenyekiti aliniita, yeye ndio alikuwa ananiuliza vipi Ruvuma hawajaniangusha? Kwa hiyo naomba nikwambie Daktari Nchimbi ya kwamba Ruvuma hawajakuangusha. Anawasalimia sana na anawashukuru sana kwa maombi na dua mlizokuwa mnamfanyia siku zote. Na hatimaye Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, akaliona kwa wakati huu anahitaji mtendaji wa chama chetu awe Dr. Emmanuel Nchimbi. Lakini si hivyo tu, kwa historia yake kwenye chama kuanzia chipukizi, umoja wa vijana na mpaka kuwa mjumbe wa kamati kuu, historia yake serikalini katika nafasi zote alizozishika mpaka kuja kuwa waziri, lakini uzoefu wake wa kidiplomasia kuwa mpaka balozi, na kwa maturity yake Daktari Samia Suluhu Hassan na kamati kuu na halmashauri kuu wakalizia mtoto wenu, kijana wenu, mwenzenu, mtu wenu atuongoze katika sekretarieti na kuleta maendeleo ya kujenga chama chetu katika taifa letu. Anawasalimieni sana, na sasa anahangaika na kazi za kiutendaji. Kutwa anakaa, ana mabalozi, anaangalia mazingira ya huku ili aweke sawa utendaji wetu wa ndani ya chama, alafu atoke nje aje nyumbani kuja kwa sabai. Hapo vipi?